Praise the name of the Lord. I thank God for today. Thank you, my viewer over there, as you view us, even in our platforms in YouTube, Facebook, and WhatsApp. We are Martyrs Faith Chapel, Kaloleni. We are located behind City Stadium and we are along Jogoo Road. May God bless you as you listen to the Word of God today. And I know we shall go together in the Word of God now. Let us pray before we read the Word of God. Father, in the name of Jesus Christ, I thank you because of my viewer. Thank you because of your word. As we go to listen to your word, my God, bless it, my Father. Let it be the power in us. Let it be the power that you will give to us through this word. Thank you, God, because you're going to guide us even as we read your word. In Jesus' name, amen. I want to read the book of Psalms, Psalms 136, verse 1 to 3. And I want us to look at about the position of God. Because many times people have spoken about God, but who is this God that we speak about? I want us to look at for some few minutes who is God, so that even when we're talking about God, utakuwa unajua ni Mungu mgani unaongea kuhusu. Huyu Mungu ambaye unaongea kuhusu ni Mungu aina gani? Ni Mungu ambaye kiwango chake kimefikia wapi? Haleluya. Na tutasoma pamoja. Give thanks to the Lord, for he is good, for his steadfast love endures forever. The Bible says, give thanks to God, for his love endures forever. Now, I want us to look at this. The first thing is that he is the Lord. God is the Lord. No one else that is above him. He is the Lord above all lords that you know. God, the God is served, the God of heaven is the Lord. Today I want you to understand in your heart that you may be knowing many gods. Tunaona miungu mingi, watu wakiongea kuhusu miungu, tunaona waganga, tunaona wachawi, kuna watu wanaabudu miungu. But for we who are in Christ, who are saved, who are in salvation, we have our God and he is the Lord. Na huyu ndiye Mungu ambaye huwa tunatumikia. We don't have any other God here on earth and mbinguni tuna Mungu mmoja peke yake. The God who is above everything. Hallelujah. The second thing is that give thanks to God of gods, for his steadfast love endures forever. Now, look at here. He is the God of gods. So even if you have your God here on earth, but there is a God who is above your gods. And that is the God that is the God of heaven. The God who gave Christ for you and me. The God who saw that we are in sin, we would have died in sin, and he gave his only son, and he died on the cross because of your sins and my sins. That is the God that I'm speaking about, the God of heaven, the God who you serve, the God who mwenye unatumikia, mwenye unaendanga kuabudu kanisani Jumapili, mwenye unaombanga kwa nyumba yako, huyo Mungu. Wacha huyo Mungu ambaye haongei, ambaye watu wanachonga na kuwekelea. Wacha huyo Mungu ambaye watu wanaenda kunenea kwa midomo namna hii. Kuna Mungu ambaye ni Mungu wetu. Now, the position of God, he is the Lord. Hallelujah. He is the Lord. Na yeye ndiye mkuu wa mbingu na nchi. The second thing, he is the God of gods. Ni Mungu wa miungu. Praise the name of the Lord. So today, I think you understand the position of God well. Usikuwa unataja Mungu na hujui Mungu ni nani. Hujui ni Mungu aina gani unatumikia. Haleluya. So if ulikuwa unafanya miungu ingine, unatumikia miungu ingine, ninakuomba leo rudi ukamtumikie Mungu ambaye ni mkuu zaidi ya hiyo miungu yako ambayo unaabudu. Hallelujah. I want us to look at the third thing. And the Bible says, Give thanks to the Lord of Lords, for his steadfast love endures forever. Now look at here, my viewer. The Lord is the Lord of Lords. Praise the name of the Lord. I remember somewhere that Jesus asked his disciples, watu wanasemanga mimi ni nani? Haleluya. Na wewe hapo unasemanga Mungu ni nani? Ukiwa unaomba, ukiwa unaabudu, ukiwa unasifu, ukienda kanisani, ukiwa kati ya ndugu zako, ukiwa unafanya mambo zako, unafikirianga Mungu ni nani? Praise the name of the Lord. Nimekuletea jibu lako leo ya kwamba Mungu ni Mungu mkuu sana kuliko miungu yote. He is the Lord of Lords. He is compared to nothing, to no one. Those things that you think about, they can never compare our God. Those gods that you see, miungu ambayo unaona, tuna watu ambao wanaabudu hata sanamu. Huyo sio Mungu. We have the God who is above those gods. Praise the name of the Lord. So that thing, my viewer, is that Lord is the Lord of Lords. Our God is the Lord of Lords. He is the God, and He is the God of gods. He is never compared to no man, to no God, to any other thing that you may think about. Any other thing that you may form out there can never be compared to our God. Our God is a great God. Our God is a wonderful God. And I have come today to tell you, give thanks to that God. Give thanks to your God in heaven. Give him thanks even in trouble. Even when it seems like the situation is too hard for you, that the situation is not working good for you. But teach yourself to give thanks to your God. Even if you don't have a good shoe, even if you don't have good clothes, even if you don't have hauna maisha mazuri, unaona maisha yako haiendi vile inafaa. Give thanks to your God. Mshukuru Bwana Mungu wako, because he is the only God who is able to move you out of that situation that you are in today. Hallelujah. So let us give thanks to our God. Tumshukuru Bwana, tumusifu Bwana, tumuinue Bwana. Hata tukigonjeka, wacha tumuinue Bwana, maana yeye ndiye atakayetuponya. There is no other God that can heal us. It is only our God in heaven who is able to heal our sickness. It is only the God in heaven who is able to heal the heart. It is only the God in heaven who is able to give you whatever you need today. He is able to protect you from any calamity of the devil. He is able to protect you from any sickness, from any trouble, from any sorrow. Ako na uwezo wa kukuondolea kila majaribu ya shetani. Hallelujah. So I think today you are informed about the God in heaven. You are informed about the God we serve, the God who gave us salvation, the God who is so merciful to us, the God who is so kind to us. Even when we are in sin, we go before Him, we kneel down and pray, we ask Him for forgiveness, and the God in heaven forgives our sin. How many times have we been sinning before God? How many times have we been going against the law, the book of God? How many times have we been speaking against even the servants of God? But we go back again. Tunarudia Bwana, tunamuomba na anatusamehe. That is the God I'm speaking about. Mungu ambaye aliona hana atamshika mwanaye, atamwachilia awekwe msalabani, aimwage damu, adungwe mikuki, apigwe, atusiwe, arushiwe kila aina ya maneno kwa sababu yako na mimi. Huyo Mungu ndiye naongea kuhusu, ndugu yangu, na kama ungelijua huyo Mungu leo, ingelikuwa heri wewe. Praise the name of the Lord. Ingelikuwa heri wewe kama ungelimsifu huyo Mungu, kama ungelimpatia sifa huyo Mungu peke yake, ingelikuwa heri wewe. Haungeogopa, haungeona magumu, haungeona mabaya, hata yakikuja ungelimsifu Mungu peke yake, kwa sababu huyo Mungu wa mbinguni ana uwezo wa kukuokoa na hayo maovu, ana uwezo wa kumuondoa shetani kwenye njia yako. Njia yote unayoipita, Wapeni nira yangu ambayo ni nyepesi. Kwa nini unabeba mizigo? And we have the Lord of Lords. Kwa nini unaenda kwa mganga? And we have the Lord of Lords. Kwa nini unaenda huko kwa mchawi kutafuta uganga, uchawi wa kufanya biashara? Uharibu watoto wa mwenzako wasisome vizuri, uharibu biashara ya mwenzako isiendelee vizuri. If you are doing that, you are cursed, because there is no other God to serve but only our God in heaven. Na hizo miungu ambazo unaona na macho ziko na mwisho, but our God has no end. The book of Revelation says that he is the Alpha and Omega, the beginning and the end. So the God that you see here on earth, it is not the God I'm talking about. I'm talking about the God, the Alpha and Omega. Mungu ambaye ni mwanzo na mwisho. Huyo ndiye Mungu ambaye ninaongea kuhusu. Ninakukaribisha leo umujue huyo Mungu ambaye ninaonena kuhusu, ambaye nimemsoma katika kitabu ya Psalms 136 verses 1 to 3. Huyo Mungu nataka umshukuru. Huyo Mungu nataka umsifu leo. Huyo Mungu kama uko unamjua, nataka umjue leo. Huyo Mungu ambaye ananenwa katika neno la Mungu, huyo Mungu ambaye anatumikiwa na Wakristo, huyo Mungu ambaye watu tunasifu, huyo Mungu ndiye nataka uungane na mimi leo, tumwabudu huyo Mungu, tumusifu huyo Mungu, tumujue huyo Mungu, tuokoke, tumutumikie Bwana, ndiposa hata siku zetu za baadaye ziwe ni siku za baraka. Haleluya! Yale unayoyaona hapa usishughulike na haya, maana kuna makubwa ambayo utayapata baadaye, na hayo yako katika hazina ya Mungu. Hakuna ajuae kile Mungu amewekea kila mtu hapa duniani. Praise the name of the Lord. So I thank God for today, kwa sababu tumepata kujua Mungu ni nani na yeye ni nani. Tunapomtumikia tunajua huyu Mungu tunatumikia ni Mungu aina gani. Je, ako na uwezo wa kutuondoa katika tatizo? Ako na uwezo wa kutulaani? Ako na uwezo wa kutubariki huyo Mungu? Is he able to do that? So the God in heaven is the Lord of Lords. The God is in heaven is the Alpha and Omega. That is the God I want you to serve from today. May God bless you. May God bless you over there. Mungu akubariki sana kwa sababu ya kulisikiza neno la Bwana. Ninataka tuombe pamoja katika jina la Yesu Kristo. Thank you God, thank you Father. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu, maana wewe ni Mungu mkuu. Ninakushukuru kwa sababu ya mtazamaji wangu anaponitazama popote alipo, umubariki Bwana, umutunikie nguvu na uwezo wa kukujua wewe, wa kukuelewa katika jina la Yesu Kristo. Nambariki popote alipo, akiwa katika kule anakotazama Bwana kipindi hiki, katika jina la Yesu ninaomba umbariki. Bariki familia yake, bariki nyumba yake, bariki watoto wake, bariki kila kitu chake, bariki biashara zao katika jina la Yesu Kristo. Bless them God, because you are God who can bless. We bless you because you are able, you are mighty and you are wonderful. There's no one to compare with you, my Father. We bless you because you are a good Lord. Katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini. Bwana wabariki. Amen.